Inashangaza kuona kwamba umefika muda wa lunch unang'ang'ania ofisini na laptop, yani hiyo kampuni ni ya babako, unataka eti umfurahishe bosi. Nenda ukale, nenda ukale ndugu yangu. Unakuta mtu umefika ofisini saa 1 mpaka saa 8 watu wanaenda lunch, hataki yeye anapambana, anataka kuwa mfanyakazi bora. Utakuwa mfanyakazi bora lakini mwenye vidonda vya tumbo. Jamani, ukipata muda kula, maana unaweza ukapata taarifa yoyote muda wowote kwamba si fulani amefanyaje, unaanza tena kukosa hamu ya kula. Kuleni. Mtu anasubiri eti mpaka weekend ndo ale vizuri. Mimi acha niwaambie, ikifika Jumanne na kaela changu, hata ikifika ni Jumatatu nakula vizuri. Unaingia mtandaoni, mara si watu wa diet na wenyewe wanakwambia sijui ukila hivi, sijui unaishiwa nguvu, sijui unaweka sumu. Mi naona mitandao ya kijamii ifungwe sasa, tubaki na redio tu. Mnatupotosha. Metafuta hela yangu kwa shida, mpate hela yangu bado mnanipangia eti nile nini nisile nini. Nyie wewe ni makini ya kumchana chana mtu. Piga msosi hapa vizuri, nashushiwa na mango yangu hapa safi. Mtajua wenyewe na maisha yenu. Mimi naendelea kupata chakula, kula shiba, matatizo yapo tu, unanielewa eh? Kama luku inaisha itaisha tu, kama ni ada utadaiwa tu, kama ni kodi utadaiwa tu kaka, lakini kula ni wewe, yani ni personal. Eating is too personal. Tafuta mwili, hata mwaka huu watu waseme jamani, umenenepa. Nafikiri hayo matatizo utakufa msibani, watu watashiba, watakula, watakunywa. Ah, naambia wewe tu kuenjoy.
Na keki huku roho yote kwa chapati na ng'ombe, na wengine nao wazunguka maduka huku wakijidai wanafanya window shopping.
Ah, watu wa lunch time. Ah,